Kuna stori nyingine mimi naogopa hata kuzisimulia, lakini sikiliza nikwambie. Jamani, bado naendelea kuwasisitizeni masuala ya kuamini watu ovyo ovyo na kuamini vitu, kuacha vitu ovyo ovyo sio kitu proper. Hakikisheni mnakuwa makini na vitu vyenu, sawa? Kuna dada mmoja akanifuata DM anasema baada ya kuwa amejifungua, kwa sababu yeye hana ndugu wa kueleweka, mumewe akawa amemwambia aende akaishi ukweni kwake, yani kwa mama yake na mumewe. Hakusita kwenda, akaenda. Ila kwa bahati mbaya akiwa pale ukweni, mumewe akawa amepata kesi ya akaenda kufungwa. Akasema mpaka sasa hivi mumewe ameshafungwa, yani yuko jela. Anasema nimeendelea kuishi pale sasa ukweni kwa sababu sina cha kufanya, lakini anasema kuna matukio yanamshangaza akiwa pale ukweni. Anasema ana mwaka mzima pale ukweni, lakini kinachomshangaza kuna matukio ambayo yeye hayaelewi. Anasema alikuwa akinunua nguo zake za ndani zinapotea, zinapotea, zinapotea. Sasa kuna siku ikabidi ategeshe sasa mtego kujua ni nani anayechukua zile nguo. Akanunua nguo mpya za ndani ametumia, then akaanika. Alivyoanika akaja kugundua mama mkwe wake ndio anayechukua zile nguo. Umeelewa eh? Mama mkwe wake ndio anachukua. Sasa alivyomuona mama mkwe wake amechukua zile nguo na nini, hakuongea kitu chochote. Akawa ameendelea kufuatilia kujua hizi nguo anazipeleka wapi. Kuna siku asubuhi mama kaamka anakwenda shambani. Sasa amekwenda shamba, yeye kaingia kutafuta zile nguo kule ndani. Katafuta sana, anasema sikuweza kuona hata nguo kwa sababu vitu sio vingi sana chumbani kwa mama yule. Kesho yake tena hivyo hivyo akaanika tena nguo nyingine. Unaona eh? Kuanika akategeshea asubuhi sana, kwa sababu alianika usiku afu akategeshea asubuhi sana alivyosema kuona atachukua nani nguo. Alivyogundua akaja kugundua kwamba alichukua tena ni mama mkwe wake. Lakini alivyochukua ile ile asubuhi asubuhi ile mama akawa anakwenda shamba. Sasa yule mama, yule dada anasema ikabidi nimfuatilie. Yaani anasema ilibidi nimfuatilie kujua anakwenda wapi na zile nguo zangu. Anasema nilikwenda naye nyuma nyuma bila yeye kujua mpaka tulipofika shambani kule. Nikaja nikagundua yule mama huwa akifika shambani anazichimbia zile nguo zangu za ndani. Yaani anachimba shimo anazitumbukiza mule, anafukia. Yaani kama vile mtu anapanda mahindi au kitu chochote. Sasa anasema mimi mpaka leo sielewi huyu mama sababu ya yeye kufanya vile ni kitu gani. Unaona? Anasema siku ile ile jioni yake nikawa nimekwenda kwa ajili ya kwenda kufukua zile nguo. Anasema kila anapofukua anakutana na mkaa, yani kuna nguo yake ya ndani na mkaa ndani yake vimefukiwa kwa pamoja. Sasa akajiuliza, anasema yeye mwenyewe hata haelewi. Amekuja hapa sasa akataka kujua, akataka kupata mawazo yenu nyinyi, kuna kama wataalamu wanajua hivi vitu ni vitu gani. Mimi binafsi sijui kwa kweli, nimeshindwa hata kumshauri. Nimesoma nikasema ngoja nihamishie huku, hebu jaribu kumshauri hiki kitu ni kitu gani, yani ni vitu gani hivi. Kama kuna watu pia mnajua, tujuzeni na wengine wajifunze hapa, wawe makini kwa kiasi gani. Endelea kunifollow, usiache kunifollow, alafu usisahau kushare hii story. Unajua hii story, unajua jinsi ya kushare. Unakuwa unaenda unabonyeza watu wako labda 5, 10, mwisho 15, unawasendia hii.